Naitwa Apostle Johannes. Leo nataka tujifunze kitu ambacho kitaweza kutusaidia kwenye safari ya maisha mahusiano. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba inapotokea upo kwenye mahusiano lakini hakuna furaha, hakuna amani, hakuna upendo, hakuna chochote cha maana, wala hakuna future kwenye hayo mahusiano, ufanyeje? Inawezekana ni dada au ni kaka, upo kwenye uchumba au upo kwenye ndoa, lakini mahusiano ulionayo sasa yameshageuka ni sehemu isiyofaa, yani uwanja wa mateso. Sasa linapotokea hilo, inawezekana ukate tamaa, inawezekana uanze kupambania yale mahusiano, inawezekana utafanya kila jitihada ya kuhakikisha yanakaa sawa kwa kupiga simu, kubembeleza, kuwatumia ndugu, kufanya kila kitu, muda mwingine hata kumwendea na kumwambia, lakini bado anakuona kama mtu usiyefaa. Sasa inapofika hiyo level ufanyeje? Cha kwanza, mwamini Mungu. Geuza fikra, mawazo, akili na fahamu zako kutoka kwa yule mtu na kumwelekea Mungu. Nikiwa na maana gani? Hakuna chochote kiwezacho kwenda, hakuna chochote kiwezacho kuja kwenye maisha yako kama hakina senta ya mvuto ambaye ni Mungu. Sasa vitu vinavyotuchanganya, dunia inapokuwa haieleweki, majaribu yanapokuwa mengi, senta pekee ya maisha yetu na msaada pekee lazima awe ni Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa naye karibu, ina maana tunaweza tupate faraja hata kwenye kipindi kigumu. Lakini kitu cha pili ni kuhakikisha unamwachia uhuru 100%. Mtu ambaye amebadilika, inawezekana amebadilika kwa sababu anataka uhuru, inawezekana amebadilika kwa sababu umekuwa ni msumbufu, inawezekana amebadilika kwa sababu umeonesha uhitaji kupitiliza kwake, inawezekana amegeuka msumbufu kwa sababu maneno, hisia mbaya, lakini pia kukuchoka kwa sababu ya muda, mazoea, au inawezekana amebadilika kwa sababu umempa kitu anachokihitaji mapema kabla ya wakati sahihi, hapo kama upo kwenye uchumba. Au amebadilika kwa sababu yuko ndoa, ni kwa sababu amesha kuzoea na amekaa na wewe muda mrefu. Au kabadilika kwa sababu ya mazingira na usafi wa mwili wako na maisha yako. Kwa hiyo mabadiliko yanayotokea kwa mtu hayaji bila sababu, aidha kwa sababu ya mvuto au kwa sababu ya mabadiliko na tabia zisizofaa za mtu ambaye amezitengeneza. Sasa ukishagundua ni kuanza kufanya amendment ya kile ambacho unaweza kukifanya, lakini kama sababu ni kutoka kwake, ni lazima uwe mpole na kuwa tayari kuweka mipaka na kumwachia uhuru. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kuzingatia ni usafi binafsi wa mwili na roho yako. Watu wengi duniani tunapokuwa kwenye mahusiano, tukawa na watu ambao tunawapenda, huwa muda mwingine tunajisahau. Kwa sababu ya kujisahau, basi tunahisi ni kama mambo yako sawa. Usafi haujali tena, upo kwenye ndoa, lakini usafi haujali, haufui nguo, hautandiki, haufanyi vitu vya maana ambavyo vinaweza vimfanye mwenzako ahisi ana mtu. Sasa hayo usipoyafanya kihalisia, kwa sababu mmezoeana, utaona ni kitu cha kawaida, lakini kadiri siku zinavyokwenda unakuta ule mvuto unazidi kupotea, kwa sababu ataanza kukujaji tofauti tofauti na kuanza kulinganisha na wengine. Sasa kitu kile watu wengi kwa sababu ya kushindwa kujua mapema wamejisahau, baadaye wamekuja kukumbuka hali mbaya imeshaanza kutokea. Lakini kitu cha nne, kama ni mtu ambaye ameamua kukuweka mbali, amekutenga, unamkatia mawasiliano au unapunguza mawasiliano. Sasa inategemea ni mtu aina gani. Kama ni mchumba amegeuka, amebadilika, unamkatia mawasiliano. Lakini kama ni mwenzi, mpo kwenye ndoa na mna watoto, unaweza kupunguza mawasiliano na kulimiti mawasiliano yawe tu ni kwa ajili ya kuwasiliana na watoto na maisha ya kawaida kama ni biashara, lakini sio mahusiano. Lakini kitu cha tano unachotakiwa kujua ni kuanza kutambua ile thamani yako kama binadamu. Lazima ujue upo duniani hapa, kuna siku utaondoka, lakini upo duniani hapa, Hukuja kwa bahati mbaya, lakini jua kwamba upo duniani hapa, una malengo, una makusudi, una maono, una mambo mengi ya kufanya na kuyaacha kwa ajili ya dunia hii. Kwa hiyo unapokuwa duniani usifikiri tu muda mwingine tu mapenzi tu, hapana. Kuna mambo mengi, kuna biashara, kuna kazi, kuna huduma. Kwa hiyo mchanganyiko wa hayo mambo yote ndio yanakukamilisha kama mwanadamu. Sasa ukiona kitu kimoja kwa sababu kimegeuka, alafu kikafunga ufahamu, mawazo na hisia za maisha yako yote na kujikuta unaacha mambo mengine, ndipo utajikuta hali yako inazidi kuwa mbaya na future ya maisha yako inazidi kupata upofu na kivuli. Kwa hiyo lazima ukumbuke kwamba maisha yako bado ni ya thamani, bila kujali umeachwa, bila kujali umetendwa, bila kujali umekataliwa. Watu wengi duniani tunapokataliwa tunahisi kama hatuko sawa, maisha yetu kama yamebadilika, hatutoweza kutoboa duniani na mambo yanazidi kuwa mabaya. Lakini swali la kujiuliza, yule aliyekukataa ndo alikupa uhai? Yule aliyekukataa ulikuja naye duniani? Yule aliyekataa utazikwa naye na kuondoka naye? Kwa hiyo yeyote aliyekukataa amekukataa kwa sababu zake yeye, lakini wewe bado ni mtu kamili mwenye kila unachokihitaji ili kufanikiwa, mwenye kila unachokihitaji ili kuishi kwa furaha, mwenye kila unachokihitaji kuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani. Watu wengi kwa sababu ya uzembe wa kufikiri, watu wengi kwa sababu ya uzembe na mwingine wa kujitegemea, watu wengi kwa sababu ya kukosa nguvu ya maamuzi magumu, tumejikuta tunaishi maisha ya majuto kwa sababu ya watu waliotuacha. Leo nataka nikupe ujasiri na nikwambie, anza kuwa jasiri, anza kutotetereka na anza kuwa na amani ya moyo, kwa sababu chochote kile kilichoondoka ili kirudi, lazima kigundue thamani ya maisha yako imeongezeka, na au kuhitaji wala huwezi ukaishi, unaweza ukaishi bila chenyewe. Kwa hiyo kikigundua unaweza kuishi bila chenyewe, hata kikirudi kitarudi kwa heshima, kwa sababu kinajua hata siku kikiondoka basi hutohangaika. Mimi nataka nikwambie, inawezekana kubadili chochote na inawezekana kupata matokeo makubwa kwenye ndoa yako na uchumba wako. Lolote lile linalokusumbua usiache kutuambia. Tumewasaidia mamilioni na mamilioni ya watu takriban miaka 14 sasa tumefanya kazi hii, na watu wengi historia za maisha yao zimebadilika. Wewe na wewe unasubiri nini? Mimi nakusihi uchukue hatua leo ili maisha yako yawe ya thamani sana duniani. Nawapenda sana. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.